Na tuya kuwa kama esclave ya mtu au mnatuambia yes, tunahitaji deliverance. Twende akawajibia nini? En vérité, en vérité, je vous le dis, kweli kweli nawaambia, les répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Anayefanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amen. Baba, neno lako lizae matunda ndani mwetu kwa jina la Yesu. Amen. Piga kelele za mshindi kwa jina la Amen. Ambia mwenzako, siyaona kilio kwenu, naona furaha. Mwambie siyaona unakataliwa, mimi naona unakubaliwa. Mwambie kama kazi ya saa iliisha, make ni ya 3 sena kuya. Mwambie simama, hawezi pata kazi na ingine ngali. Mwambie kama balikatala, maki mwingine anataka kuitika. Mwambie yule mwiko pembeni yako, mwambie mimi nakuonea. Mwambie una neema kuikala pembeni ya mtu wa maana kama mie. Mwambie mimi nakuambukiza furaha, mimi nakuambukizia franka. Mwambie vifungo mie bishaisha, na wewe nitakuambukiza ufungulivu leo. Patia hii mikono, mwambie utavimba, utafurahi, utajua kweli na kweli itakupatia heshima. Mwambie felicitation champion. Amen. Tulikuwa tukisema juu ya ufungulivu, tulikuwa ma revision na tulionesha mengi kutoka mnyumba ya baba zetu, na tulionesha iko katala kutembelea wazazi wako kiroho, kimwili ni kutoka mbya kwao. Tulisema Mungu aliambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako. Eske Mungu alishindwa kumbarikia ndani? Alijua kwa nini? Kwa kuwa Mungu hawezi penda shushe baraka kwenye uchawi iko. Kwa kuwa baraka ikashuka kwenye uchawi iko, ile uchawi itasema nishie. C'est-à-dire mtu anaenda kubafumu, iko difficile kubarikiwa sana mkanisa. Juu Mungu anasema nikambariki, atabeba action de grâce kwa ile mfumo ase ni uli dawa yako mfumo ulinipatiaka ndio litenda. Haleluya. Tulisema Gideon pia Mungu alimwambia anatamu eneo, lakini kile kimbloka kilikuwa miungu za babake alikuwa anatolea sadaka. Sasa watoto ya badazi yao walikuwa wakitambikia kutolea mizimu sadaka, banakuwa na madifficulté kuresir mbya makanisa mbya bunyumba, il faut babiburize hapo. Amen. Tukasema labda juu ya nini utoke? Mungu alishasema wakati mtu anamkosea Mungu atapiga mpaka troisième generation. Unasema Yesu alishakuya alishavunja vile, lakini Yesu alikia kutusamehe zambi, lakini hakukuya kutufungua. Anakonditionia hapa, mtajua ndio verite, kisha verite ndio itabaweka huru. C'est-à-dire haleluya. Haleluya. Yesu alikia kutupatia Yesu puissance. Alikia tutoshea ma conditions zilikuwa zinapese juu yetu. Juu kama ulifanya dhambi lazima ulete mbuzi, ulete kondoo ili ufukuze shetani, ungekuwa na ile memise kwako sana, lakini Jésus nous est venu, alitupatia hayo. Tukaonesha haya yote, tukasema Gehazi alilaniwa juu profeti Elisa alimlaani, mimi nalaani na kizazi kenu kyote mtakuwa watu ya ukoma. Sasa kile alikuwa anazaliwa mwa ile jamaa alikuwa anazaliwa na ukoma. Sasa wewe uko kwa ile jamaa, upende usipende, hata haiko wewe ulikosea Elisha, unakuingilia ndani. Jo Yesu akakuja akasema msipozaliwa mara ya pili. Sasa watoto ya Gehazi lazima bazaliwe mara ya pili, wakuwe watoto ya Mungu. Haleluya. Na ni kutoka. Kuna vitu vya Mungu hawezi fanyia Sodoma na Gomora mpaka anaambia Lutu toka. Lutu toka. Tukaonesha kwamba mtoto hawezi jiuliza juu ya nini, hawezi maliza mwezi na ulote uko mtoilette yenu, hauko nyumba yenu, hauko mwele parcelle yenu, hauko birere na japo na kwa imbi. Juu ya nini hawezi maliza simu atoko mjene. Unadhani Mungu ni mfuku kuletea malaika kwa kureveler tu kweli. Unajua ni purie tu unajikutana huko mwele 3e primaire. Unadhani na uniforme. Jana je retrouve tu ile classe na uko unafanya examen. Unadhani ni hasard? Banke mpurie tu naona kwa Katana mpaka hivyo uko nalima ni japo na kwa Goma. Naona projet ya kwenda Katana. Mungu nadhani mpurie njungali na ule kaka mliachana na ya diza mimi na kurudilia. Mungu anakuwa anakurenvoyer mon fils tala kuna. Tala kuna. Fanya kitu. Mais sasa kama uliangukia mkanisa kwenye hababipende, hababijue, habayo verite ile, unabakia vile. Hapo niko tuliongea mengi asubuhi, utapita ku secretariat bakupatia syllabus. Haleluya. Tuingie hapa kwa pili hapa. Haleluya. Verite ambazo zitakudeliver wewe peke. Tukasema wazazi yetu bo peke tutakuwa tunakosea kwa kuwa kuna wazazi ambao walijikaza njia zao lakini watoto waliharibisha. Sasa mzazi anaweza kuwa alifanya effort yake, mtoto anabiharibisha. Ifuate hapa. Haleluya.
Yesu yuko anafundisha hapa, yuko anambia watu ya kwamba mtajua kweli na kweli itawekwa huru. Kisha bakasema kweli gani? Haiko kweli ndio ilibasumbua ile kutuambia utatuaffranchir, en d'autres termes utatudélivrer. Shie tuko kizazi kia Abraham, baba yetu alishakata vifungo, baba yetu ni mtoto wa Mungu, banakuwa rafiki ya Mungu, baba yetu alitoka zamani. Tulifungwa na nini? Walikuwa na kiburi. Sasa vile watumishi wa mingi wanakuwa na kiburi, mimi sina malien, mimi sina vifungo, sikia mtu miko na Yesu ashaanza kuwa na vifungo. Mais shetani anamuonesha près simu anaanza kunywa pombe. Sasa Yesu alikuwa anakunywa pombe. Unasikia mtumishi alianguka, ulianguka yeye unasema kama mtumishi wa Mungu hawezi kutafuta deliverance. Kwa wachakazi wanasema vile mnataka deliverance publique, mko mna créer ibada ya kudeliver wachakazi. Sasa mimi naweza kuuliza sisi na mjakazi sana fanya dhambi, watafute na ibada ya kufanya dhambi ndani. Haleluya. Pana watu wanafungwa na wanajitapa, sisi ni kizazi cha Abrahamu. Mimi ni mtumishi, mimi ni bishop. Uliuliza ule bishop nani alikudeliveraka? Muulize nani? Meme Jésus Christ alitafutaka baptême, bakambatiza, hakujibatizaka. Haleluya. Haleluya. Quand est-ce que tu peux chercher la délivrance? Kama kitu unataka kufanya ukifanyake kwa urahisi. Kama kwa wengine wanapataka kwa urahisi ni problem. Kama amani haipatake mpaka hivi, huko mbunyumba rien ne marche, haiko mwezi mmoja bunyumba tunaamini kumwanzo wa bunyumba miaka kwanza compatibilité inashindikana, maizi kwa 4 5 no. Unashange bunyumba ingine vile vile, ingine vile vile, no. Unashange mwingine, unahamia mwingine vile vile, unashange business vile vile, unahitaji deliverance. Haiko vya kwenda gauche. Unatoka Matomson, unahamia Mvieti vile vile. Unahama Birere kwa balozi, unaambia himbi njoo himbi unaenda kufia hata. Kuna mwingine anasema nahama Afrika niende Bulaya wapi ça ne marche pas puisque vifungo iko mwewe. Mais ukatafuta deliverance utaipata. Yesu anaambia watu mwache kiburi. Oh, shie ni watoto ya Abrahamu hatuna vifungo. Akamwambia mko batumwa kwanza hapa. Kisha akasema acha nianzie kwa kwanza, mko batumwa ya dhambi. Puisque ukasema una kwa mtumwa wa dhambi. Bale wote walikuwa wanafaa kiburi ukatuchamba kwa ministeri ya deliverance, wana bibashangia ndani. Dega mazao ishabatapika. Hata ukuwe na upako gani kama yapata ufungulivu ni futi. Sikia ile mifungo vitakuridikilize. Kuna wakati mifungo maskini vitakuridikilize. Nimeona kanisa pastor kuna upako na upako chumba maombi, lakini umaskini natuma kanisa nafungwa mpaka baere anaifunga. Watu wanayala korerimana kujazwa, lakini hakuna franka. Pastor anakimbia anaenda tafuta or, anaenda Kalemi, kanisa nafungwa, kila mtu anabeba bafule kwake, mwingine anabeba ampli kwake. Asi hapo kulikuwa kanisa. Umaskini ikifunga umaskini. Nimeona watu kanisa zinaharibika juu ya zina. Pastor au mjakazi wanafanya dega mpaka gouvernement kiabafunga quatre parts. Nini? Kanisa inaharibika, aseme ile kanisa pastor alibaka mtoto, pastor alivesha kanisa mimba mzima, kanisa na bongo. Ile ni vifungo. Lakini mangelimwambia ile verite angeitika hayo. Aseme Jésus a tout accompli. Kisha verite haujue na kufunga. Teko wanatokea. Unifuate mzuri hapa. Niko naenda haraka juu tukuhudumia moyo kwa moyo. Ma vérité zitakudélivrer. Vérité ya kwanza ujue itakudélivrer. Zambi na consequence yake. Watu wengi hawajui consequence ya zambi. Mlidanganyika kwamba si vous confessez vos péchés. Yesu alishakusamehe zambi, ça j'accepte, je suis conscient. Lakini kama hujue consequence ya zambi, utabakia mu ignorance. Na unaweza kawia mdunia maisha na kushindikania na kuna kitendeka. C'est-à-dire zambi ni kifungo kwanza, lazima ujue vérité. Utauliza Adamu kenye zambi ilimtendea. Utauliza Gehazi kenye zambi ilimtendea. Utauliza Judas kenye zambi. Na uulize wewe peke na bazazi yako baulize. Zambi ukazipenda, tina pas l'avenir. Hata mwanamke mweko bunyuma iko infidèle. Upende usipende hata 3 za ifike, kuna 40 jours yenye utakuwa aibika en public na Mungu atakucouvrir. Na kuna maombi Mungu nikimbie. Batakutiaka kuminiatire gisi ulizaliwa. Zambi vipi? Haleluya. Batakuminiatire. Tumaka tuma video gisi Mungu azituma tu aseme niangalie gisi sina tash. Niko msiri angalia mzuri. Sasa biko wanazichunga. Ile telefone bashege batakia iba kisha unashtuka. Unajiuliza kama walibitosha bana ibanja telefone saba natatosha code. Ndio wanaona si dada mama fulani dada fulani vile. Sasa wewe surtout nyiwe mnapenda kuomba omba na mko na madega. Ile ile maombi yenu inabatia inji. Yukisi mnaibisha shetani, mnamlumiza, mnamkanyaga. Sasa shetani anakubana anasema mbukuri na mimi ndakuonesha da kwa da. Kama uje verite juu ya zambi. Nakwambia kweli. Unajitia moyo. Uza manyumba sawa. Haiko mimi mnasema Yesu anaambia panda pale. Aseme tanke mko nafanya zambi hata mko na mafranga, mko na mama nyumba, mko batumwa. Parce que fin de fait zambi itakurattraper. Haleluya.
Nous sommes la postérité d'Abraham. Nous ne fûmes jamais esclaves de personne. Ça veut dire balikuwa matajiri wanasema tu kwake ba esclave. Hivi unataka tuambie tafuta délivrance ya nini? Ah, tuko ile makategorie Jésus. Alléluia. Comment dis-tu vous viendrez libre? Libre gani? Tunaweza voyager kwa tunataka, mimi siko mpangai, kisha mniambie nikiwa nakia mkanisa. Il y a les gens qui pensent que venir passer la journée, oh, iko sana pasteur. Non. Non. Hatuombake juu ya crise, hatuombe juu tuko bapangai, hatuombake juu tulilala njala. On prie puisque c'est un devoir pour nous de connecter à notre Père, puisque kuna maretard tuko nazo, tuliachia Mungu miaka mingi. Mungu njoo wakati ya kurécupérer, tusikie tesikia mwe dunia na bingine wanawina mzuri. Amen, amen. Na ya pili, kanisa inakusaidia kuprepare roho yako tu, hautabakia kama dunia milele. Hata ufukuze esprit de mort, kuko siku atasema ulikufa. Kama ukufe na 90 utakufa na 70. Dairi 70 utakuwa. Sasa utaenda Ijwi, hautaenda Etazini. 70 itakwambia Mungu atakwambia yoyo zao kima ngai. Ulikuwa unapenda kufundisha boutique, sasa mkanisa za kidogo Mungu anakuambia boutique yako sai. Wene Gabiro tuone. C'est-à-dire dans l'église nous sommes aussi dans l'entraînement. Ya kwanza jifunze kwetu tutaenda puisque hautabakia kama dunia milele. Upende usipende, ukwe pauvre ukwe milliardaire, kuko siku miezi itakwambia sina hamu ya kukula. Unapenda macho ya real, sina nguvu ya kuifuata. Unapenda banome sana, nguvu za kuwapenda zitakosekana, useme ni ubatili. Unapenda Dubai, kwanza Dubai haende tena hapa, bali bloquer anga hapa. Hatu ile vita cha shizu gani hapa. Tayari kwanza vya Dubai hapo usahau unanyolewe. Hapa ni kwanza kula vya ushatumikia. Vitu vya mavoyage vinaisha hapa deja. Troisième guerre mondiale isha kwa 30%, 4 40%. Haleluya, tulirudishaka vita shinjo tulombaka vile. Nabo banze kula kile banatumiaka misile huko. Yanze basilimula nabo kule. Banze sikia vya tunaonaka huko. Haiko shida tutakuwa tunakuwa ba refugees peke kila siku. Fona bazungu nao banze kimbia. Baone vya tunaonaka huko. Banze lana kanyaru china za kule kwa nabo. Tutenda balamula na shida tutamwambia mkuye tu bakusikilizanisha. Shikila Afrika tu njo poubelle. Mungu abahurumie tu. Lakini tunaombea Israeli, Mungu patie ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Kama uko mtu wa Irabi na kuona I don't care. Mungu alisema naye laani Israeli atalaaniwa. Bwana Yesu akusafiwe. Ba politicien mnisamee. Ya kwanza, verite ya kwanza utajua ili ufunguliwe. Niko naongea na Bakristo. Siko naongea na bapagani. Zambi. Sema zambi. Sema mkono juu. Ushasamehewa na sikataze, lakini nakuambia consequence ya zambi. Hata kuwa mtakatifu mbele za Mungu, Mungu sio zambi plutôt, zambi mbaya. Nikasema tabu levi hapa sasa. Nezi tu unazaraulika toko mtu mkubwa. Tuingie mvi normal. Ibu levi tu, ibu levi. Tezi kuridiculiser na heshima naisha. Ibu shatu bakubane tu hapa sema fulani. Waza tu, donc sikuna zia zambi ni mahubiri banakuya kushimanga mkanisa. Ce sont des réalités kila kimungu anakataka. Ona tu bongo unasema bongo kisha unakwambia nilisemea wapi? Ona kisa unafubalasa kuku ya baridi. Ona tu kuchonganisha. C'est-à-dire zambi Mungu hawezi kukatala lakini wewe peke utajikatala. Ona bwizi tu bakubane ku telefone. Ile telefone mko na hivyo. C'est-à-dire zambi usiseme kama Yesu alishakufa ndio na baruhusu mwanze kufanya mabetize. E Rome sisi nasema eske kwa sababu neema iko tuzidi kufanya zambi. Keke natuma Wakristo wa mingi wanakawia baraza tusema makanisa mbaya, pastor mbaya. Le problème c'est vos péchés. Amwangalie dhambi zenu, mnaangalia ndio maombi ya pastor. Pastor mwanajua Mungu hawezi kuombea saa za mingi. Mtu wa Mungu haombe mingi kumshirika ni kudeclare. Tunakaza, tunakawia mpresence ya Mungu, lakini mbele ya maproblem hatuwezi kawia. Tu ni kusema na mlima. Haleluya. Yesu akukawia kwa kutosha nani? Eske unaona tunakawia kufukuza mapepo basi? Kuza tunaambia kwa uende, tunaambia kamata taki hapo hapa. Mtu ukakawia presence ya Mungu hawezi kawia kufukuza pepo. Jikaze kujua maisha utakaso irudie ndani. Usiharibishe madeliverance zako juu ya simu, usiharibishe wokovu wako juu ya ration, juu ya garantie. No, Mungu atakupatia vya mingi. Joseph angelitrahire Mungu juu ya usharati ya sekonde moja, angelipotezaka primature ya gouvernement. Kila elevation yako iko na jaribu yake. Sema nipe amina, sema amina. Narudilia, shetani anaonaka mbele wewe uone. Kuna vitu Mungu akwambiake anafichikaka zingine. Mungu ni Mungu anafanya ma surprise. Mungu anakuwa na ma surprise. Anafichikaka. Anafichika, anachunga angalie tu. Napenda ma surprise na mimi zinakuwa pia. Nakumbuka mama alitupatia franga siku moja. Alikuwa ananyamaza. Haleluya. Kisha akatupatilia zo nini? Mpapie mshwari. Na mwingine mama yuko hapa anazoea Fabia vile, anakupatia papier mshwari, kisha anatia 100 francs.
Kwa watu biko nje wabangize Tanzania sema taratibu. Amen. Chema mkono juu. Sema hivi, kila elevation iko na test. Unanielewa? Baamerika wanatumikaka hivi, Maamerika anaweza kuletea $1000. Kisha nakwambia umlipie hotel ya $20. Ukakatala, muujiza na rate. Amerika anaweza kuletea 100,000 francs, 10,000 francs, $10,000, kisha nakwambia nilipie moto. Ndio kisi wanabazoelesha vile. Ukaingia kuma conference za Waamerika banazilipiaka. Haiko kisi banakuita ya bure. Nisikize. Angalia huko mbele. Kila jaribu inakukuyaka. Huyo kama kuna muujiza ambao wameona mbele. Fanya hivi. Unapoona mtu anakutukana, kuko jaribu. Kama ufanya angalisho, narudilia. Joseph angelisema tu basi ni occasion hii. Depuis mimi nazaliwa occasion hii. Kisha naambia rafiki yake Kambroro. Mnajua nipata kopi ule momi mon cher, bibi ya mkubwa yuko ananiwinda. Quelle grâce. Quelle grâce. Joseph alielewa kwamba niko na reclamation ya prison iko inaniwinda. Mais aliingia mprison tellement que aliingia ndani kwa mapenzi ya Mungu akatoka. Joseph angelifanya ile erreur, kuko mtu mangembana sur place na bana muuya ndani nangetoka mprison. Kuko elevation ya kuchunga. Kuna fie mwenezi anguka size. Kumbe uko naharisha mariage na kuchunga mwezi ya 4. Kuna chakula ulikula juzi, ulikula franga za Mungu asije umalize mahitaji. Kumbe wewe kama kuna miracle, be careful. Haleluya. Na hapo hapo. Ya pili, sema verite ya pili, deuxième vérité. Niangalie hapo. Verite ya kwanza inatuma Wakristo wanalia, mbona mie sionake changement au ya iwa zambi na matokeo ya zambi. Bali kufundisha mbaya. Bakakwambia la tutakompli njo basi. No. Kila zambi kuna consequence ya mbaya kwake. Consequence ya zambi ndio ya mingi kushinda. Haiko maombi ndio na kubloquer problem yako, hauna information juu ya zambi. Bali kudanganyaka si vous confessez vos péchés, hiyo information mzuri. Matokeo ya zambi ni ambayo kuliko hata zambi yenyewe. David alikosea Mungu. Mungu akamwambia mimi nakusamehe. Lakini bibi yake bakabebeba, akaanza tembea miguu chini, ufalme wake kikabulikana defa. Absalom mtoto wake akabeba nchi yake na akabeba bibi yake. Judas alirudisha franka, lakini tumbo ilipasuka. Angalisho, asikudanganye. Zambi kidogo inazituma maisha inarudia nyuma na matemozo inarudia. Utaenda mbinguni mimi sikataa, lakini mdunia utaresiri avec le péché. Ukasema baba pagani banaresiri, na ulikwambia pagani banaresiri. Banaresiri wapi? Baba banalo maprisoni banani bakristo basi pagani. Benye banafukuziwa makazi kwanza mdunia bakawishaki. Aba mambo wote banazangaika manganda usiku, si watu walikuwa mabunyo pale. Bapagani ba. Mpagani alikuwa na raya 2 jours sur 20 D. D. Suna chuko mpagani, suna hiyo. Mpagani, haleluya. Sema tu amen. Jambo yenu. Ila nakwambia kweli, wewe peke unajua hapa juzi ulikuwa unavuma na Bishikwabo. Mlikuwa mnavuma. Alikupost, mlivuma, bishaisha alikuwa soda. Bali endaka. Ona kisu cha gonjwa bwa kijui imani hakuna kwa Mungu. Ulikuwa unavuma chubu kwa tumika kutembe, tembe haikuwa. Unaona kisu cha gonda. Mlikuwa mnatembea na bosi wa kazi, bishaisha. Lakini waliotumainia Mungu kazi zisha zisha wanakuwa tuko fort juu hawadependre na makazi za leta, wanadependre na Mungu. Mpe amina makofi hapa. Ya pili, désobéissance de la parole de Dieu. Kitu cha pili kinatuma Wakristo wanasema mbona niko na diza wokovu, lakini mimi sione changement bandugu. Huko désobéissance, hii neno la Mungu aliheshimia yake. Hawaheshimie Malaki. Malaki inasema ukabarikiwa tosha 10%. Hawaheshimie. Banakuambia usiibe, unaibaka. Usiue, usiseme bongo. Ulisemea mwenzako bongo juu upate likirima mbele. Ulisema kiatu ni ya $20, ukasema ni japo uliuza $5. Ile ni vitu ya kidogo kidogo, mbweha budogo budogo. Sema désobéissance. Imeandikwa eneni mkafanye wapagani kuwa wafuasi. Usha evangelize.
Niambie mtu gani mwasha evangelize mkanisa, tia mkono tu mwasha evangelize na ule mtu anaokoka. Kwanza ushashinda kuevangelize hata mtoto mmoja tu mbili. Hakuna mtu maneze evangelize mtu na ule mtu azale matunda mfalme wa Mungu kisha akose jibu za maombi yake. Haleluya. Hii kuevangelize ya kwake juu ya kualisha biti ni secret kushinda yetu yanafanya pale. Mtu anapotoka, Biblia inasema mbinguni kuna furaha. Hakuna mtu atafanyia mariage mkanisa sema mbinguni kuwe na furaha. Hakuna mtu atajenga nyumba ya batasema Mungu anafurahi tunajenga nyumba. Mbingu zinakuwa tuna furaha siku moja tu, siku mwenye dhambi anaokoka. Sasa na mwalituma anaokoka kama iko pale. Ule mtu apime kusema Baba katika jina la Yesu. Mungu anasema mpatie. Kama leo tuko mfeti ni grace ya huyu mtu. Ushafurahisha mbingu mara ngapi? Uliza mwenzako. Au contraire, wewe unaleta huzuni kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anaingia mkanisa hapa anakia tafuta Mungu. Mbingu kuna furaha juu ya mtu moya. Hapana taba wili, mtu moya aliyetubu, sawa? Sasa imaginez-vous président wa chorale au we pasteur, ule mtu aliyetubu na mwambie ile ni vya bongo, mnamwangusha, mnaangushana. Unakuwa na hukumu ngapi? Kisha unakuwa na maboko mila mbele za Mungu. Baba niko hapa, niko kumlima Saka, baba unione. Mungu anakuambia unakumbuka kisi uleta kilio mbinguni. Je parle à vous les hommes de Dieu, vous les servants de Dieu, mnyi hamjue kile mnafanyaka. Vitu vya ungefanyia, nishasema kama uko na hamu ya usharati, kuko ba mama banakuwa na ile biro zao iko wazi. Haiko mkanisa njoo tena sirimukia nyuma 12h, wanze tafuta watu bashaokoka njoo anze angusha tena. Utapata cha mtema kuni na mtema majiwe. Hakuna atasema amina. Haiko oh haleluya. Haleluya. Gioko naishi hapa ulikaramuka na ule mtumishi wako. Kuanguka na mtumishi iko sasa vile unaanguka na mtu wa ukoma, na mtu yuko na sida na babako mzazi. Mligeuza maandiko juu ya kutiana tiana moyo. Hawezi sikia. Haleluya, ambio papa naye hapa njoo ulikia salimiana hapa. Sikiza. Sema mbinguni kuna furaha. Mbingu kuna furaha. Sasa Mungu anajiletea mapo. Sasa kanisa zinachoka. Au ya verite naongea verite ya pili, désobéissance. Ma verite mtajua ukweli. Mbingu kuna furaha iko hata mjenge kanisa ya million de gens. Mbingu haizi furaha. Yaani kama ni nyumba Suleiman ashaenga kushinda ile. Kwanza Solomon alikuwa noro. Mbingu kuna furaha wakati mtu anapokea Yesu anasema mimi naacha bwizi, mimi naacha usharati. Kisha wewe na bukaramusi yako basha deliver mtu ashangara. Wanza makia texto tukutanane himbi side. Mnahimbulula pale. Mbingu inalia tena, sio yule mtu amerudia nyuma. Na amerudisha nyuma mtumishi fulani, mjakazi fulani njoo aliandikia texto kwa nikusalimie. Au zote sasa banaume tu njoo bana bakaka. Babibi ya Potifa bana kuaka na bana bakaka. Bana bakaba Joseph, Joseph kuya hapa. Unipige msumari mshambre, kisha nafunga mlango. Mungu anafurahi watu hao biko makanisa wanayala na wanaharibisha jina kanisa hayo. Sitadiri sa watu banataombea watu bale abajibi wake. Abajibi wake juu Mungu anakusirikia. Niko na kilio. Wakati unarudisha mtu nyuma. Sasa nasema hivi, kama uko na mahamuhamu zako, Muavenika 6 kuna kwaka. Hapa nyuma anajulikana na hotel, uende tu pale aseme usiharibishe. Ile nakwambia usikie mzuri. Mbele wanguke na mtu ulize uko mtumishi wa Mungu. Hapana baba, unihurumie. Tafuta unihurumie. Mjakazi, unisamehe da. Lakini unazao unasema chuma unao chuma. Sa mtanoa ni ya siku. Nakwambia niko kwambia ukweli zenye ziko kujuliza. Mbona sio leo ulikaramuka sana au désobéir parole de Dieu. Il m'a parlé clairement kwa masikio, ambia taifa langu bache kunungunikia, bache kunifazakia. Ya ceci, ba désobéir sa parole. Ushakanya yame ngapi? Depuko. Ushakanya mame ngapi mkanisa? Waangalie usharusha. Haleluya. Hata nyinyi mnazoea tenga tenga watu. Angalisho, usikuwe na tenga tenga mtu na uverifie mzuri. Mtu anakwaza tu kidogo toka. Mprotokoli toka. Angalisho, ule mtu anaweza toka nje anaenda anguko na msamba. Achaka mtu aende na karamusi yake aende peke na zambi zake. Unashikia? 5. Kila mtu abebe mzigo yake, abebe hole yake peke. Abebe nini?
Poubelle yake peke ku aende mwanga. Operation ya hii masiku bata habata kubebea. Beba yalala yako peke. Sema Mungu nisamehe. Ya tatu, amina zinashuka. Deutéronome 28 inasema nini kenzi? Ukaasi hicho kitakutokea. Ya tatu, manque de puissance de l'esprit. Vérité ya tatu ambayo haujue. Kukosa power. Yes. Kukosa puissance de l'esprit. Haleluya. Kukosa nini? Nifuate hapa mzuri. Kukosa puissance. Ndakazia pale. Mkristo mwenye hana puissance ya Mungu. Ewana. Iko sawa vile Sodoma aenda kufrona hauna hata bunduki. Actes des Apôtres 8. Haleluya. Acha kwanza nirudie hapo. 28 Kenya. Kama hutatii sauti ya Bwana Mungu wako na uangalie maandiko yake, uona malaana zitakupata. Kisha unaingia mkanisa, mimi sina laana. Kuangara yamaanisha una laana, kutia mesha yamaanisha una laana. Unaweza uza na nyumba na uko na laana. Parce laana inakuwa sawa vile megazo l'active 24 heures. Unalamuka sasa ngali zishaenda, ni japo ulikuwa na rendezvous. Mungu atatusaidia leo. Nataka usikie kweli. 3, manque de puissance. Ya nne, tatu, kukosa puissance. Mkristo mwana puissance, shetani atakupika. Iko sababu nenda chokoza. Leo jikaze, Mungu akupatie puissance. Ili olewe mwa hii dunia ya Freemason, il faut kuwe na puissance ya Mungu. Mwa hii jamaa balifungaka na baba na mama pour que uze moto mama mpaka puissance ya Mungu. Mwa hii dunia inayala watu wanalabu uchi usiku minui, bashanza ita miungu ya India na China. Hii usiku ya watu bana voyage na zanenda Burundi, anda tunziwa kumbe anda tafuta madawa ya Basenegale. Hii dunia ishakuwa na watu unaweza ni mtu analamukia mapambazuko, kumbe alikuwa kwa mkobokobo. Hii dunia yenye watu wanaona bugarso, mnakataa kwenda mkanisa, kumbe uko na madawa za kukachia mafia watu. Dunia imeharibika bila puissance ya Mungu. Ndio maana Yesu akaambia mitume zake, msikuwe presse kwenda kuhubiri. Mchunge roho wa Bwana awapatie puissance. Mtapokea ile puissance kisha mtakuwa ba témoin. Actes des Apôtres 1:8. Vous recevrez une puissance. Leo utapokea puissance kwa jina la Yesu. Ukauliza mwenzako, mbona wewe unaokoka hapa hapa juzi lakini unapiga hatua? Kisha na mwingine, mbona mimi tuliokokea limoya lakini mimi sana marche pas. Problème iko mbili. Kuna kitu mwenzako alifanya kufanya. Mwenzako alisema stop kuzambi. Ya pili mwenzako alisema nahubiri neno la Mungu. Ya tatu alishaka imbaraga z'Imana, alitafuta puissance. Kitu kia kwanza unapaswa anzia kunapookoka, haiko Mungu nipe ndoa, haiko Mungu nipatie karama, Mungu nipatie puissance. Mwiko na puissance anashinda mwiko na karama. Yesu akusemaka vous recevrez les dons. Dons zinapaswa kuwa nyuma. Yesu alisema vous recevrez quoi? Une puissance, you'll receive power. Wakati una soda, kitu cha kwanza anapomaliza formation anampatia arme. Itakuchunga. Juu siku na siku nakuwa na blocage pa. Mimi nishaona soda mwiko analia, mimi civil nikamfungulisha kumeri. Basha mfunge kwa analia, nikasema soda, nikamwambia colonel wake akasema officier mobimba mwana mwa ole lisa boy ozobe. Unasikia lingala ozozo oazoba. Iko analia papa unisemee basi. Nikasema what? Soda jiju bana kufungia kumeri. Tena ni mtu alikuwa formé depuis Mobutu. He doesn't know who is he, who was he. Haujui ni nani. Juma unashtuka mtu mali kusema aseme kwa mbaya na unagonjwa tension, mtu anasema kwa mbaya. Na siku alikuwa anasema kwa mzuri ulipata nini? Haleluya. Mnapenda masifa za watu sana. Na hata mnakusifia na kuongezea nini? Na kuchukia yao wanaongeza nini? Wenyewe unapatiaka ukazio tu. Hauko obligé kuvunjika moyo bwana kwa alisema hauko niveau yake. Kisha unasema na kweli kuna raison tu. Naona hiyo kama sikuwa niveau yako. Kwanza ilikuwa ka chance pamba. Huna tu kuvunjika moyo bwana kufunza kwa kazi. Na kushukuru Mungu kwanza hii kazi ilikuwa folari. Unaweza lilia kazi yenye chifu wa kazi alikuwa anapenda kuingiza mzambi. Afadhali ubakie chômeur kuliko kuingia mkazi yenye Mungu afanya betizi za kusirikisha Mungu. Puisque sasa Mungu atakusirikia, anaweza kumwangusha na bato. Acha niongee juu ya mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alipata franga za voyage lakini hakufikaka kwa alikuwa anaenda.
Munezi nge mbunyumba na mabetiza mpendi kuomba Mungu, lakini hamtamaliza 5 3 ans binaharibikia kwa mwanzo. Kisha mna pesa pena bafunga funga. Unaweza beba mimba mbetize na ile mimba inakukwama. Unaweza jenga na nyumba betize riba inaibeba. Unaweza uza gari, ile gari ndio serikali yako. Haleluya. C'est-à-dire hauwezi kuwepa Mungu, bien aimé dans le Seigneur. Sema Baba uko unatusamehea tu. Acha ile ujishimame. Mungu alisema jifortifie. Mimi ni mdhaifu, mdhaifu wapi? Mimi dhaifu wa roho. Au uko dhaifu, wewe ndio unajitia udhaifu wewe peke. Nama alikwambia kama mtu hawezi ishi bila kuiba, bila kuzini, bila kusema bongo. Amen. Puissance ma puissance. Pour que mtoto wako, ule mtoto wako uishi naye miaka mingi. Pour que ishi nyumba 6 à 10 ans. Pour que bwana wako asikutwange ngumi. Bwana wako asikutie wa pili wa tatu. Papa, mama, kama una puissance. Fanya hivi. Fanya sawa ule papa sana siki. Lora kacho sasa. Sir, kama una puissance utaolewa na kaka mateso, unazala watoto mateso, unakufa na mateso. Ila kuambia kweli. Hawezi bakia mdunia netre. Kama unaona vya Mungu vinakushinda, uende hata kule ngambo ya pili kule bakupatia puissance za giza. Puisque hawezi resire banetre abakuwa mdunia. Chakula kambi ndio Elia alisema mpaka siku gani tutahangaika? Au Mungu ndio Mungu mwende kwa Mungu kwa bali. Na shitu ishachoka. Chakula au unaokoka unarudia mzambi zako officiellement tu. Tutajua kama fulani alikuwa kama Kristo ikamshinda, tutakuwa tunakutana na kule kubinaribika. Mimi Mungu anga nakupenda. Haleluya. Sema puissance. Pour que mtu kama Joseph ajimpose mba Egyptien bafumu na balozi, kuna kitu alikuwa nacho puissance. Pour que Jésus mtoto wa seremala ajimpose mdunia bafarisayo. Célibataire Jésus anajimpose puissance ndio alianziaka. Pour que Petro un pécheur afike mniveau ya kusimamia kanisa mu Jerusalem, ilikuwa na puissance. Kile kinamfanya kwamba Elize mtu amkabazie nyumba, kamata nyumba baba, kamata nyumba baba. C'est la puissance. Bila puissance balozi batakupiga milonge. Bila puissance bwanako atakutia kwa moya mbili tatu. Bila puissance banaweza maliza na buzazi yako moya. Leo utapokea puissance in the name of Jesus. Amina yako ni oh, pokea puissance kwa jina la Yesu. Adi amina yako, pokea puissance ya Roho wa Bwana. Au sikia kiki siku anasema première puissance mondiale. Sikia États-Unis. Alléluia. Haleluya. Awakatale mtu anakia toa sadaka hata analewa. Ni makuta za Mungu zile zinarudia. Yesu kushona mlevi mkanisa. Na alisema vile. Ukoona mtu anaingia, isinjo alisema vile. Mkamuita mle kwa mshaona mlevi mkanisa. Si walevi viko pale nje. Ule iko mlevi. Hakuna mlevi anaingia mkanisa. Ni mtoto wa Mungu, ni mwizi tu ya inaiba pombe tu pale. Yeye ndio alisema vile. Eske mshaona mlevi mkanisa? Haleluya. Tia mkono juu. Kama kuna kitu utatafuta, usitafute Mungu akupatie karama. Nilikuwa naona macho Joseph wenje Osiete, baba na Naele, ile ni vitu ya troisième niveau. Lomba puissance. Puissance na kuprotéger kwanza. Sikiza, tuangalie hapo. Kuko vita iko natembea hapa sana Iraq, hapana, Iran États-Unis. Ushasikia Iran inatuma misile États-Unis. Siko natuma njoo bale inaonea. Yule papa anajiaminia, ule papa Marekani, jina yake Marekani. Akasema natawe papa Frank, upende usipende usikie ashafika kwako na huyo sasa alifika. President na kidnap mwenzake anaenda naye. Niko naangalia ile mavideo usiku, niangalia live. Nikasema hata. Banaingia mwingine banangwa wanaona president, kumbe balimfanya 3 mois banamsurveiller kanaenda kana toilette wanajua kwa alienda na kamera mwake wanajua mu miezi ngapi. Bali baba mwingine kama Maduro iko mwake wanamshukia mshamba na taenda banambana uende. Banam kidnap. President wa nchi na GR ziko. Ule mwingine wanamuia ndani chevron zinamwangukia. Banaita nini première puissance mondiale. Bale hababandiki yake oh, ile mnataka c'est ile byafanya babemba. Hapana. C'est pays. Bali bashatile Benjamin Netanyahu ashaendako sana voyage yako. Balitiliaka ule mwingine Putin. Sha. Oh, c'est pays ni kuonea ba noir. C'est pays, c'est pays. Utapima pa unaenda. Mungu akupatie puissance plus que ya Américain au nom de Jésus-Christ. Israël iko na 8 millions d'habitants. 8 millions. Mbona kisi inatesa dunia? Ashapiga ile materritoire zote pale. Na Amerika inaenda haiko Amerika haiko États-Unis njo Israel na Israel njo na lombaka upako.
Amerika ndio inatembea nyuma ya Israeli. Kuna alama, kuna neema kujiunga na Mungu. Mungu akakubariki mon frère, hata uzazi yako miaka yako yote. Ukabarikiwa na Mungu bien aimé dans le Seigneur. Mu domaine zote réussir. Ona nchi za Israeli hii tu ya si hapa hapa. Ona nchi zinatesa banomi hapa. Iran ni puissance ya kama ile Moyen-Orient. Ni domo tu biko wanatia juu mko bafani ya bongo. Hakuna kitu pale. Basi basha baba yenu banaua na mama yako na ni hasira ya watoto yuko tupa tupa tu majiwe nje. Mnaua baba yetu mtatuona mtu hakuna vya kuona. Mshaona na mkuu wenu anaenda. Ule papa ni translator. Niko nakuonesha juu ya power. Pokea puissance, hawezi kuchezea. Ukawa Amerika mnaenda 10, mnaenda mili. Ukamgonjwesha mtoto nyumbani, piga tu malkia la jana. Nataka siku utasikia hata mwalienda tongoza bwanako ile siku anakosa amani usiku. Sita anagonjwa maupele mwili mzima, kisha anamuuliza senda kwa mfumo, anaomba yo ilienda toka na bwana wa watu yo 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 ule ni jo alikusukuma vile ndio. Kuna watu habaibake kuku zao zinaongea mtumu akolako akolako. Kama mfumo anaweza kuwa na puissance ya kutumia nyuki, ukaima simu yake, tu dois avoir la puissance plus que les mamans walikuwa wanatumia na makuki manyuki. Pokea puissance kushinda mafumo kwa jina la Yesu. Amen. Pokea puissance kuliko balisema kaijwi kuko watu wenyewe kaenda mfasi ya kunywa pombe unaima mwenzako. Nilikuwa kaijwi yuko aniambia si hapa mwa ile nyumba iko pale. Mko mtu kakunya unaima mwenzako ile pombe haitaishi, utalala mule mpaka 23 heures. Mwenzako anafaa mkono hivi tu ndio haishaki mpaka kumpatie. Pastor yetu alikuwa distress, niko anafundisha vya mifungo, anasema haviwezi mkamata. Alilamka siku moja fahamu gulu hivi akabakia vile yeye mwake. Hiji akampiga power. Sema power ya giza. Mwingine tume, ona kisi washa kupiga power. Ona buyano uko nayo. Ona kisi ile buyani inaisha hivi. Bali kusukumia puissance. Yaani msika mwa ishumuleta ilifanya. Ikabeba buyani yako ikaitia yako kisha ikakutumia ile yako. Kisha msao unakia nikusaidie huko ajikamata sawa njoo ndatani. Unapaswa kuwa uchunge na ibada ile tukusaidie tukulogole. Sema amina. Sema amina. Bonjour monsieur, ça va? Jite nguvu, ça va aller. Hata vikatali vingine vitaitika. Si wenyewe niko naambia papa eme papa nani? Vitandeka. Hivi ushafika fasi uogope. Ile ilikuwa tu avangu. Birashoboka cyane. Ame mwenzako puissance ya Bwana itakurudisha droit yako, santé yako. Sema tu amina. Sema tu amina. Hautakuwa tena Mkristo maana puissance anakuwa na vitu tano kidogo. Kulialia kila probleme sitaweza yangu. Ibu nyumba inanishinda. Kila probleme kidogo twende kwa hospitali. Jua ana imani kama Mungu anaweza. Bwana. Mimi sipendi vya kunisumbua. Ona sasa. Unizaliwa mbinguni. Si ulizaliwa hapa na vya kusumbuka. Ulalaka mtumbo ya nini? Tumbo ya Mungu ndio latoka ndani. Sio mnatekea kwa bwana yenu, mnaonea bwana. Si unalitoka mateso hapa watu wote wanajua. Kule ndio nataonesha kisirimu. Mimi siwezi kula chakula ya deux jours ya kufanana. Linawaka je kunitesa yo na wewe. Acha ile kelele zako bwana. Siku mnadeka deka. Siwezi kwa kanisa sina transport. So kuna zunguluka kutembeza viatu mbili Goma mzima, sa mhubiri wa Témoin de Jéhovah, si ulikuwa pale. Joseph usinione. Na watu walikuwa wananifuata. Jani hawakubebaka. Sasa kuna watu walikuwa wananifuata nani sasa walikuwa nilikubakaka basi. Bali kuulizaka unanipenda usukaitika kisha nini? Ilikuwa na fimbo, acha kelele. Ulikuwa unamwambia tu acha kelele. Ndio maana babwana banashushiaka nabo. Kisha nikwambia na mimi nilikuwa natokaka na Hamida Hassan. Shushani nyang'anya likibali. Mkuwa nashusha maneno, nyinyi ndio mnajiletea maproblem. Hakuna mtu anaweza kukosa kiachachamba mwenzake. Bwana, ndio maana hauwezi niambia kitu kisha nikusikie wewe peke. Mimi napenda nisikie na mwenzako. Hata ujililisha mimi nafanya tu sambla. Kisha niingie niulize na mwenzako naye. Mimi naita bwana kwa msidi msikie. Sasa muona watu hapa. Hakuna mtu anaweza piga mwenzake kofi bila kumwambia. Kuko action na reaction. Ukishaambia mwanako na macho sasa vile jicho ya dende. Yeye ndio mtoto wa duru. Kesho natatafuta ona makucha sa mtu mtembeza makwanga.
Ukachama mwenzako ni mlevi atakuchama mbaraka. Ukamchama mbaraka utamwambia toka pale kirara nje. Ukachama mwenzako ni mnene, ona mwili sasa. Ukachama mwenzako aseme ni mnene sana, unamwambia lakini. Ukamchama mfupi unamwambia ona mrefu sana wale viko atafutiwa. Ukamchama mwenzako kama unapenda basi kwa bana kuchamba, usikuwa unachambana. Kile manasema yako bana kugarishia ushuhuda wewe unaanzaka. Mtu wote mwenye hasemake mbaya hata anakusema mbaya unakuwa na ushindi. Bale watu kwa biko wanaongea wanapigana hata juu yako, mnamsemea bongo. Wakati wewe unaanguka watu kwa na voice zako. Sema amen. Problem ni nini? Hamuye kujere. Isi mtu akwambia Joseph, asa mtu alikuwa anasema na mandevu saa mkubwa moyo wa nchi sitasema. Unaona? Wanasema sana wanafanana kama Vital Kamerhe wa moyo, wengine kama Corneille, wengine kama Apôtre Habakuki sijui. Na mwe kwa sema vile Moizi. Na ile mabaze tu zake. Unasikia ni bongo hata niko besoin ni créer quelques buzz. Anataka niambia nini? Kwanza niko na mnyamazia. Ndio vile Denis Lessie alikuwa anafanya, sasa niko na ma video 30. Anasema tena. Kuba watu wasemewa kwako. Tuone. Anataka niambie, una ile Moize montre alitosha wapi? Ile montre. Si anakuwa mwizi hata. Ulisikia ile pastor alikuwa anahubiri mwizi anasumbua akasema Moize. Kweli? Kisha naye anatoka. Eh bwana, amani kumbe Moize anakuwa mwizi moshere. Nungenyamazia kinywa chako sema basi Mungu apewe sifa. Pingeshia pale. Tia mkono juu. Sema nakatala kureagir bêtement. Okay, niende ya tatu, verite ya tatu utajua maisha madhaifu ya maombi. Ukakuwa Mkristo mwenye uko na maisha madhaifu. Sema prière défensive, nifuate mzuri la de shepradia. Sema maisha ya maombi madhaifu. Sikiliza hapa. Usikuwe Mkristo wa kuomba sasa vitu isha kushinda. Haiko bien. Usikuwe na prière défensive, offensive, défensive, ukuwe na défensive, offensive. Unachunga juu nyumba isha madeni ndio unaanza omba. Tushakuwa na simu wa MPA ndio unaanza omba. Maombi ya mbaya ile. Usichunge amani ya kuwai. Wewe ndio muwai. Omba mbele ya majaribu. Yesu alianza maombi mbele kisha ndio majaribu ikukutane. Daniel akuombaka juu anaona simba. Biblia inasema alizoeaka njoo omba, njoo ilikuwa desturi yake. Tia mkono juu. Sema nakatala kuomba sous pression. Ndakuwa natia ba ennemi pression njoo. Shusha mkono nikusaidia na vya politiki. Ninjo inasababisha kama Amerika iko nguvu. Anaiwa kama Iran iko na arme nucléaire. Njoo Amerika na muwai mbele. Umwe nianze haribisha mbele. Njoo kisi banakuwa ba Amerika. Banaonaka ile ba M23 banasemaka to éteindre menace à la source. Ndio langage yao sawa. Sasa États-Unis kayo Iran ndio opposa tu dunia na babakilia. Putin banaongea mzuri. Kuko wengine ile papa ya mapandalo kabambi ndio wale wa Corée du Nord. Ndio bule tu. Putin hawezi chokoza Amerika, anajua kama bale ni mashetani batamaliza. Banaongea hivi. Sasa Amerika inaenda mbele kuchokoza na Petit Israel. Piga pale nitakusaidia petit yangu. Hapa deja France naisha bingia ndani. Guerre mondiale ishaanza. Na bakia na shit tuma bingine waende saidia hapo kule. Tuambie mwachane tubalamule. Est-ce que c'est qui se passe quoi? Wewe uonake ennemi yako. Mungu anakufunulia ka usiku, unaona niona mama alikuwa mkanisa, alikuwa mwangaro. Alikuwa na ngara sole mama pale kisi alikuwa na ngara vile. Kisi unangara vile. Unaona yako unangara. Haiko mzaa. Kisi vile anakia toa mkanisa. Haleluya. Alikuwa anakia katoa nyuma. Alikuwa anatembea kuna wale mama babukao wale wanaoshaka mkadeko wale wanaiala na basha shiwe na binonoa sombe ile maduzere wanakula kabata. Unaona kisi wanakia ile mama sana anakia toa mkanisa. Sasa ile mama alikuwa sima kaniambia mimi nalota. Niko nauzisha makala. Shia! Mimi mtoto wa tajiri mimi nauzisha makala siku ya pastor. Kaambia omba siwezi pastor. Ili kusana ndoto, ili kusana lishiba sana. Juu ya nini alikuwa kikola? Ha! Babake anatuma mili. Ha! Mamake anatuma kama demili. Ha! Alizoea maisha vile depuis kuzaliwa. Hapa niko nakwambia ashakuwa Uvira na usha makala vile vile. Mungu alimuoneshaka wai kwa banitaka reclamation. Reclamation ndio nini? Bitu ulitoka ndani unalota ndani. Ulikuwa kama nyumba ya chambrette na kupigiwa kila siku na Bwana. Unalota tena uko mwa ile ile nyumba. Mungu atoko mu nyumba iko sabe deja. Uko unaangalia ka television France 24 au Al Jazeera, uone gisi bazungu banaribisha franga zao.
Ona kisi banaharibisha Israeli, banaharibisha Iran, hivi Ukraine, banamaliza hapana manyumba munaonaka ibedejele si ibedejele nyumba si wese ile. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi naweza kutuma tu, usijisumbue, usiende mbali. Kwanza France hakuna kia kukopesha. Hii ni nafasi ya karibu naionaka, hii Dubai hii kisi unaionaka pale. Iko na manyumba za kushinda Belgique, za mingi, Sweden. Utaona pale utaishiwa kama useme ni nyumba tuko ndani au tuko mu dunia ishaisha. Au ndio paradiso hii. Puisque hawezi ona vumbi, hawezi ona cordonnier, hawezi ona taxi, utaenda katina ndosho, hawezi lokota papier barabara. Na unaweza acha telefone pale unakutana pale hata après 4 jours. Hiyo nakwambia. Pepo ya bwizi ya matelefone ishaisha. Acha Kinshasa au Kigali uone. Sasa nisikilize. Usikuwa unafanya priere zilizoshangiliwa, ujitie maisha tu ya kuomba kila siku au minimum inero. Nakwambia kweli. Ile priere zako zote zinamaliza ma problem. Usikuwa unasubiri makuu ya enemy, hawezi ya kuomba na biko kutilia vitu nje. Hawezi ya kuomba na bwanako ashabebesha mimba zamani. Ombeni msingie. Haiko ombeni ili mtoke majaribu. Sema kuna tofauti ya usingie majaribuni na kutoka majaribu. Unachunga vitu isharibika. Comment est-ce que unaweza chunga bunge inaisha ndio uanze omba? Unachunga vitu yaharibike ndio ni mzuri, lakini so usikuwa unashiba majibu ya maombi. Sema kushiba majibu ya maombi. No. Kuna watu wengine akajibiwa tu anashiba, sitaomba tena. Hamtaenda maombi. No, kuja. Tunakuwa na maombi na za usiku kama upate mchana kazi, hii maombi ya jeune. Kwa sere moi kwa hapa merci. Simama champion. Ule ananiambia anatumika kati premier au 30, ule wa jaune ule. Ule analetea magenda. Mais leo wanakupatia congé leo. Tu vois, anakuya kama mavee zote za tunafanya za mwisho wa mwezi iko jua aone kazi. Wanasui. Usikuwe mtu mwenye juu unaona bunyumba inaitika, bwanako na kapicha na kaposti, bwanako anakugusa kwa mabega kila siku. Papa, ile $1000 ndio ngana nasema vile. Sasa itaisha. Mtalala Afrique du Nord, mwingine Afrique du Sud. Usikuwe unachunga bunga ishe njoo anze omba. Ambia mwenzako usichunge bunga ishe njoo anze omba. Usikuwe unachunga bwanako aende nje njoo anze omba. Anza mzuiza asiende kwanja. Haiko kila kuku inatokaka nje njoo inarudiaka. Kuku inaendaka nje wanaiuya kule. Ambia mwenzako haiko kila kuku njoo inarudiaka. Haiko kila bunyuma njoo banareparaka. Kwa wengine inakuwaka. Haiko kila kazi ndio wanakurudishaka. Haiko kila demission ndio wanakuambia rudia. Ndio wanaangalisha. Vérité ya ine. Alléluia. Manque d'onction dans les services. Niko nampatia vérité 10 zinatuma vous ne marchez pas bien. Unalia. Naongea kwa watumishi kwa imba. Hauna onction? Huko ndio na mahubiri kome batemwe ya. Hauna ndio puissance, hauna onction. Kuna puissance na onction. Onction ni capacité Mungu anakupatiaka kuexercer kazi bila kupata retour. Unanielewa? Kufukuza mapepo na una onction, retour zinaweza kupiga kushinda ulijituma alikutuma pale. Onction. Sema onction. Ukaulizwa ile mjakazi ulitoshe mademo wapi ma problem. Hapana mademo, ma problem. Ulienda fanya kazi ya Mungu bila onction. C'est-à-dire wewe ndio ulitumika. Sasa ndio mtu mwana ananiuliza pasera uchokake ndacho. Mimi situmikake. Natumikisha. Onction ndio inatumika. Nikatumikisha mwili mimi naweza kufa mdejo. Siona za mimi nakawia mkanisa, haiko mimi sikawia mkanisa, mimi nakawia ndio maombi yangu usiku. Sasa zangu za kuomba ndio za mimi kuzemina na pressure. Mimi na pressure kama 1h30. Est-ce que mimi naombaka 1h30 basi? Non? Alléluia. Pour te dire quoi? Ukatumikisha onction hakuna mwanaweza kuloga. Ndio nilikuwa naambia mtumishi alikuwa hijui. Haleluya. Hauyatemanya aliniambia ulitabiri singa ya kweli. Sema nisikie siko na microphone. Haleluya. Nini na nini Mungu alifanya kwako na we ijui?
Mungu alinitumikisha gisi sikukuwa na jiattendre au fait. Bo watu walipokea tu mkono wa Mungu, niliishiwa na mie peke Na nikatabiri.
Na ukatabiri. Na ukafukuza mapepo.
Ndio.
Si unabii ya juste.
Ya juste, ya juste kabisa.
Au corps. Juste au corps.
Juste au corps.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuletea manana. Mtu akatalia sadaka na bisamunyu. Sasa sadaka ya injili. Unatafuta oro kwa hazi kwake. Na wangekuima na kuya tunafunza kwenda ubiri ataacha njoo sadaka pale we. Hata kupatia. Amen. Amen.
Sasa juu ya nini hawakumweza? Alikuwa ananiambia sema mwezi aniogopesha sasa na vimba tumbo kule. Papa, mimi namaliza kufanya deliverance mabere. Tunaambia usiogope, hakuna upako yetu inafika na kule. So ukatumika na upako hauwezi pata retour. Ukafanya kazi ya Mungu mja kazi bila upako utakuwa unagonjwa kila siku. Unaweza kuuza pepo ya divorce na kubomolea kwa nyumba. Ndio maana bafie ba mingi banatumikishwa na Mungu. Habaolewaki. Juu unaona unakutana ba Rose Muhando bunyumba banafika pale. Banatumisha njoo miski la kutumikisha kwa upako. Unasikia ba compositeur ya nyimbo ba Rose Muhando, bole ba habana ba bwana wale. Rose Muhando ule mwingine wa mzuri nasha abiharibisha. Martha Mwai kama mapasha kama mapaja. Mule mapasha kama mapaja. Na nani mwingine ule? Na kuku naye sasa kukula vyake. Na shushu na shabi shushula. Alors Dieu ile nini? Abawezake. Sasa ile kutumia ndio maana watumishi ya mingi binabashinda. Jua nini unatumikisha ndio nguvu, experience, hautumikisha upako. Upako ndio ni combinaison ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwa pia kufanya kazi. Sasa Mungu anautilize ndio mwili yako. Na Mungu anapoutilize mwili yako hawezi choka, hawezi pata retour. Haleluya. Ndio maana tunaweza kutilia mkono tatu deliver mil, hatuwezi kuogopa hata. Na onction inatoka maombi na kumeditation neno la Mungu. Na boga ya Mungu. Sasa ukatumikisha kazi ya Mungu juu kuna kisu unatumika, kuna kisu unaweza hubiri sana unasoma geography. Tulikuwa na prof wa geography, alikuwa anaanza geography bila kusoma. Alikuwa anatia mkono tu mposhe hivi. Anaanza kufundisha kuru zake zote bila kuangalia mkitabu. Ndiye alimezaka syllabus. Ile ni geography. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit lui ne périsse pas. J'avance. Si j'entre dans la révélation, le Fils unique là veut dire, oh, ile ni théologie ile. Balozi batakupika usiku. Au tumikisha nguvu na tumikisha bien aimé, je peux entrer en profondeur. Vous, ah, shaba wai wai bale. Ah, quelle révélation ile. Au mtu yuko na profondeur ya quelle profondeur? Cho. Yesu alikuwa anatumika vile. Yesu profondeur yake alikuwa na mtu ukoma kuya hapa. Pokea uponyaji, ndio profondeur ile. Ndio profondeur, profondeur ni kufula Lazaro. Profondeur ni watu wanaacha hivi miti hapa wanatembea. Haleluya. Profondeur ni watu wanaolewa, wanatoka mifungo wanaolewa. Profondeur iko kuambulia watu na marevelation. En hébreu, cela veut dire en grec. En grec, ce mot-là veut dire oikos. Tu vois quand je oh. Very distraction. Il y a une distraction. Le corbeau là, ce n'est pas le corbeau là. Quand je regarde bien dans les Écritures, ile kunguru iko na kia mweupe, ile njo bwema, ile couleur noire ni giza, c'est-à-dire mtu anaweza kuwa mwenye dhambi lakini iko na nyama nzuri. Ile ni unaona ile mikate kwenye kichwa kyai. Mikate nini? Si je regarde bien dans les Écritures, mikate ile ni neno la Mungu. Oh, sio parole. Hiyo sio, ile ni distraction ile. Sisi watu wa miujiza tukue kule. Hapa tuko kutayarisha juu tuchangamshe vitu inaenda. Ile ndio kazi Mafarisayo na Wasadukayo walikuwa wakifanya, kusoma sheria, wanasoma lakini hakuna action. Yesu akaingia mwekalo akashtuka kwa mlango, kwa mtu mwana anaingia mwekalo 40 ashazekia pale nasikia ka Torati. 38 kwa mlango hekalo na kilema. Na mwana mama mwana kia kubiro ase chuma, mimi chuma nafanya, ase chuma nikawia diza mgulu. Choni diza tosha chuma di. Ase papa ndakufa ambia tosha haya. Ule papa alirudia juzi asema mgulu inavunjika. Nikasema ni ile ile tuliombea, akasema hapana. Nyingine maibobo alinipiga lijiwe. Ile mgulu mwe iliponaka ya ile bekie, si iliponaka. Mungu alimtia nguvu ikafufuka kabisa kati. Sasa inaweza kimbia. Sasa alikia tena kilonda nyingine mwenye jaribu aziachake. Bali piga mpaka mwale piniere kama ile femire. Njo femire. Hii mulundi mnaita nini? Mimi sikuwa kwa masomo juzi nyuma nilikuwa jana. Eh? Isha bashitobola kama mfupa na mimi huko naloba njo franga mimi nakuyoa. Kama tumbatie mimi franga uza mihindi huko papa inakuwa na kilele papa kila siku inakuwa na mahitaji ya $13 ya $15. Isha muitikisha. Kisha sasa likawia kumpatia akasema nini? Niko na watu ya nguvu wanashanisumbua mkanisa, Mungu anitoshe hapo. Se sentir na Adolf. Papa kuna roho mzuri lakini sentir na Adolf njoo jaribu yangu mwa ile kanisa. Yaani kila mtu kuna mwanamwombea mbaya. Sentire toka kwa ile kitunga sadaka ni na uhuru. Huku naomba kuna mtu anaomba toka mwa ile nyumba niingie ndani.
Wewe huwa discerner yule bwana kufai kwa mwiko anasema Mungu wa mbinguni. Hata bwana wako yuko hivi mon cher. Mimi mwenzako nichunge hata niko mlevi vile. Chunga ile mandevu ya bwana wako atesha nuka. Kama ataangarisha anatia mburoso. Ule fiancé usimdharau. Umpange kama iko noir muzie nchoko movati nilikuwa mu supermarché. Kumbe poclair ngaliki. Yo ilikuwa mafuta butamu sana kubarega shabuda. No ya na sababu ya kindo oh, no kama ya wapi. Poclair nyiwe unapenda nchoko. Ingali niliona mko marché wende uzi. Ile itakuangarisha na kifebe. Utangara. Sasa usikatale bwana wako aseju yuko mfupi, muzie viatu ya mrefu. Usikatale bibi yako juu ni mgonde, mubebe kusport atavimba 6 mois. Atafanya sport mimi fitavimba tu pale. Ziko atamvimbisha atakuwa na ma revolver kama Jozo anapenda. Usikatale bibi yako aseme ni mnene sana, uteze mgondeshe peke. Anza mchamba kila siku atagonda. Jua nini ujishushe shushe Mungu alikuwa. Kisi Mungu alikuumba njoo bia. Dunia ina shukrani. Bakugonda tunenepe, bakunenepa tugonde. Mungu amfeni. Furahi kisuko. Furahi kisuko. Sema ndio. Kama uko mfupi furahi, kuna kotapita. Kama uko mrefu utakuwa unasaidia kuyanulia watu manguo. Mnyumba yetu tunakuwa kipapa kimwa kia mrefu, bibi vinatushinda kinaingia hapa nasema ndio maana Mungu alikuumbaka. Uko nafunga kama ampule bila kupanda kiti. Haleluya. Na wale wa mfupi wanasaidia nao kupita chini ya dirisha kama fungulo tulizipoteza. Watu wafupi habazeke mbio. Sasa na warefu nao iko na advantage yao. Unajua mama barefu ba mingi ni rare bazale na operation. Ni kombatu. Mama bafupi 70% wanazala na operation. Au yake. Ukiona mwanamke mrefu anazala na operation ni vita wachawi. Nakwambia kweli. Kuko wengine ba mama kudeka wale wakupenda kupoteza franc. Kuna mama washapenda mchome kufranga za bwanangu. Ba mingi biko vile. Sababu mama Kenya bazalake aseme wende kazana. Bazungu bachizungu wake. Mkietosha. Mkietosha. Bope wanazaji beba baba mama, mimi naenda banitoshe sitaki ya kulialia hapa. Ndio ushasikia tunaomba Mungu msaidie zala na operation bongo, sifranga zenu. Usipime kuombea Mungu Baba msaidie zala kuzala bien kufikisha mtoto mdunia. Unasikiliza? Mungu mchakazo Baba katika jengo msaidie zala na operation. Atazala nayo kama towe dimu. Hamwezi uiza Mungu asikulishe franga. Lazima hii Afrika ipokele dime mtoto wake baende biko na kanisa pale kwa Afrika. Na kusharite batengeneze ile charite hapo. Kuna mwanamke mwanaombake bwana aombake. Bwana wote wanachamba kanisa vyake anapaswa pata magumu yenye Bwana atasikia yasho yake. Ndio maana kuna maombi zako jibi wake bien zinajibiwa kipande juu nyumba yenu mko divise ande. Sadire mnyumba mwa Lutu anaitika Mungu lakini bia Lutu aitike Mungu. Mungu hawezi kupatia mavantage zote. Ifo mwana sufriri kumwenzake. Gamba amini. Uko na batoto yako wote mafuta banki kisha kwamba Mungu akupatie magari. Mungu akupatie magari tu watoto yako waende banki lamo. Nimalize hapa. Sisi entourage ya ba sorcier Matthieu 13. Sema entourage ya ba sorcier. Niko naonesha ma vérité 10 ambazo zinatuma kuna sema vitu viendeke juu pate kufunguliwa. Dixième vérité. Sixième, entourage ya ba sorcier. Grand frère yako ni Rose Christian. Mwingine anakwenda kubaikankara, mwingine anaenda ku message de Graal, mwingine anaenda kutambikia, mwingine iko na vitu anafunga mu migulu, mwingine iko na parfait yake iko madawa anapulizaka kila usiku, mwingine anaingia mnyuma manyu manyuma. Na voisin naye banakoleza. Unaishi mazingira ya balozi ulikomalia ndani. Mamako mlozi, bamkuwa mlozi, unaresi utaresi hai. Mamako haya ombaka kisiku. Maombi yake ni msalaba, atue kama ya Yesu kama ya mashetani. Maombi ya pili ya mwenu ni mfumo anakia na mai, ana machanja. Mlikomalaka mazingira ya balozi, mnakula chakula yabo, mawese zabo. Hakuna mtu wa kwenu mwashafukuziwa pepo. Hakuna mtu mwashakuwa delivery. Hakuna mtu mwashasema kwa lugha na babako na mamako na tate yako. Mtumishi, karibu. Ulienda wapi? Kindu. Eh? Mungu akubariki. Siku mingi. Ulifika siku gani? Ushaoa? Ukiangalia, nishakuwa na mada za mpya.
Mimi nakuwaka na mad. Parmi ba pasteur yuko na masheria ya biego kama ninakuwaka wa kwanza. Au yake. Bashafa competition. Kambia shemkuye tupime nakwambia kweli. Njo vile mimi najivunia bafie yangu. Sema amen. Wewe unapenda kutapia vya. Sasa haiko bongo niko kwambia, tembea tu. Unaona unapata mapele ngapa kunegotia vyangu nipatie ule fia yako, nipatie fia. Mimi nakwambia niko commissionnaire wa bafia yangu mkanisa. Na ukacheza fia yangu anaweza kutambaza unageuka Mkristo hapa. Basi bafia yangu baenda kanisa zao hata kurudishaka tu hapa. Upende usipende. Na tadeka kisha fika sema bien basi fia kwa sema sema hata uko musulman. Huyu nakwambia partout hawezi nibeba fia mimi. Fia wangu ende mgeuza mpagani hata kuitikia. Atalia tu mara pili. Basi wewe kule kanisa na kama unakatala mashetani zote peke zitakwambia bwana kanisa yetu awezake mwite ule pastor wenu. Tunafika hapo tunasema turudishie mtoto wetu huku. Sema amina. Okay, uko na franga lakini haiko tena bale wafio unaona wale kukimbia kimbia hapo bashakuwa ba VIP. Bashakula franga za Sadeke na nyingine za MONUSCO. Goma usikie chubilia Goma naona mfuko. Ni watu bashaona ba tourist na ba tourist. Hii Goma hii. Baba mkaza yake machumbio nyi bachumbiaji. Basi bafi basha honja honja basha kula ma iPhone 13 unamkia na Android hata itika. Basha taribishia watu. Tutatafukuza hata wale wazungu baendake kwao kwanja. Bafie bakiporoa baitikake tena. Macho shakwa pia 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 pia. Retour à l'authenticité. Nasema mbaya. Sitaomba msamaha. Entourage ya basorcier tia mkono juu. Sema kila entourage ya wachawi yami nazoea ndani. Yami nakomalia ndani. Inaetufe maeforo zangu. Inaetufe biengefanya. Nasimama mahali hapa kama pomba wa kiroho na demantele rezo ya balozi inakauya kwetu. Bulozi ya bashaogopa, mie sitaiogopa. Ile machupa balizika nazipasula. Ile bulozi ya migomba ya kwetu Kindu, ya iji Nord Sud, ya Birere, napindua, napindua kila bulozi na niga maombi inaniharibishia karama, inaninyonga afya, inanibloke mseliba na ibrize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Verita ya saba. Haleluya, haleluya. Semansa za shetani mwe huyo, kama mwe mko vitu vya vinakuwaka ndani. Kuna watu biko na vitu vinatembea mwili. Hauyo kisi unasirikaka mpaka unasahau kama wewe nani. Unadhani wewe basirikai jambo. Abasirikari. Basirikai jambo yenu. Batie mikono juu basirikai. Ule mwana sirikaka na vinyamba. Na mimi nafunga vyangu mimi naenda. Wale wanasirikaka kuko vitu kwa mwe. Ile muzimu inaikalaka msimwache abakie mu nyumba. Msimwache auze gari. Gari na kwanza kidogo muzishi. Sipendi vya kunisumbua mimi. Samvule inanyesha toka mdunia basi. Juvule na kusumbua. Acha ile kudeka deka. Mungu abariki wale wanazalishaka. Ushasema vinanisumbua mrudishe mbangu mtumbo. Kuna vitu vyenye unapaswa andire tu sasa vile mtu kwa mtoilette. Upende usipende utamaliza. Haleluya. Kuna vitu ambayo unapaswa itika Mungu akupatie nguvu za kumeza sosiso kama uko njala. Yesu akasema kikombe hiki Bwana. Amen. Verite saba utajua ni ya kwamba kuna semasa ya shetani kwa moyo na lazima itoke. Kama yatoka utakuwa na gonjwa gonjwa kila siku. Kila mwiko na semasa ya shetani haiwezi maliza mwezi ya gonjwa. Na ile semasa balikupatia mdoto mchakula au balikuchanjaka au balikupatia dawa kombe batakusaidia. Sisi mlizoea kama dawa za mayani. Mungu apewe sifa. Sio kunywaka dawa ya liani hata mtuzo wa bure. Sitikake vile ni katala depuis. Sitikake vitu vile. Mimi sikatala vya karoho, karoho nyingine domaine. Haleluya. Omole mwalizi chuma kuletee. Mepuka. Kuna watu yuko na machanjo hapo, jiulize tu. Mbona watoto wenu wachanjiwe tena? Kuchanjiwa tu wanachanjiwa ni kwenda kusalaba na banyola. Mbona mnaishi bie? Unaona mtoto kisu anazaliwa mzuri bia kuangarangara. Haleluya. Compare kile kitoto kyako. Angalia bikredo, angalia vitoto vinazaliwa bila machanjo. Au na wewe peke. Na ona watu wa kuchanjiwa. Bon, excusez-moi, comédien mimi nafataka ni Kizito. Sasa ndio mnacheka sasa hivi. Kile kinachekesha kia Kaskaderi. Mimi nakipenda kile tumba comedie.
Hapana ule mwajifasa. Ule mwachekeza eh. Juu si nyuma kwa mna voyage. Mlikuwa mnajiposte. Sasa sisi tuna voyage tunajiposte sasa ino bushenzo. Koko hapa kile kimnande kimwavi kinachekesha kisti kikaskadere. Kizito dakika siku moja kiifanya ile comedy. Mimi napenda ba comedy. Parce que jikazaka kucheka. Cheka kwanza. Kucheka ni dawa ya kusahau ile ngumi bwana wako alikupiga. Unapocheka pepo ya mauti inaenda. Ndio Biblia inasema huzukeni siku zote. Furahini katika Bwana siku zote. Cheka, sema sema ametenda. Cheka. Cheka tu kwa jina la Yesu. Cheka katika sema patia mwenzako mkono. Tumezala, tumeolewa. Patia mwenzako. Chikazo mchekesha iko black iko na. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema chekeni. Kufurahi bila kucheka. Cheka. Cheka. Cheka, mwambie ile star, mwambie cheka ile huzuni nilikuwa jana. Mwambie jana njoo ulijaribiwa, jana njoo alikusema mbaya. Haiko leo, leo ni siku nyingine. Patia mwenzako tano, mwambie cheka ya ndoa ile, cheka ya gari. Ona kisa anavimba sura. Chekesha yeye. Mwambie cheka. Mwambie mwenezi nipatie ile buyani yako kama inashinda niko na cheka. Mwambie mwenezi nipatie ile français yako, mwenezi nipatie ile karama yako, mimi sikuwa niko na cheka sana. Ona baba mcheke. Mwenyewe mko nacheka naye. Sema hey. Yesu kwa cheka, Mungu alete cheko kwa jina la Yesu. Yesu nacheka, pokea cheko ya ndoa. Pokea cheko ya buzazi ya mapasha. Pokea cheko, magonjwa inaenda. Hey! Hey! Cheka, pokea cheko kwa jina la Yesu. Pokea cheko. Ioneshe zote. Oneshe zote. Au cheke mama kiongozi, cheka. Cheka, furaha inaingia. Cheka heshima. Kamata picha ujipost, kamata jikamate na cheko mkanisa. Kamata selfie yako, kamata selfie yako. Kamata selfie yako, jikamate, na kupatia bonus. Kamata pale, kamata hapo. Fanya, kamata telefone no? Kamata, hey Yesu amenichekesha. Na kupatia bonus, kamata telefone yako. Sengo ya eglise. Cheka, cheka. Hiyo niko na tabiri, cheko inarudia. Niko na cheka hakika. Hivyo na hivyo. Kamata cheko, bali kuletea maproblemu juu gonde. Cheka, bali kutumia mlonge wameshindwa, cheka. Bali zani utakufa juu anakatala, cheka. Jifilme, jifilme, haiko black pa. Na bafilme kena bidole. Hata una telefoni ya kuonesha mbatu, kamata hata kidole basi. Simama, simama na telefoni yako. Asali ya mingi nganako kakamwa na moni na miso. Shetani ashakuonea naye telefoni ya kamata hakuna. Shetani akome kwa jina la Yesu. Cheka.
Nina miso
Na kapicha kangu ninakapost.
oyakie nalisuka pokwa monina
Cheka, kamata, je te donne la permission. Kuya sogea hata mbele. Je prophétise. Jinsi unaanza cheka leo. À partir d'aujourd'hui, cheko haitaisha nyumbani kwako. Pokea cheko.
osalie
Foto ya huzuni inaenda. Foto ya kulia inaenda.
kambwako kaka namoni
Foto za kukilia no. Hey!
oyakie
Hallelujah!
nalisuka pokwa namoni na miso
Ayo atakuwa register banapiga pale chini. Register basi. Amen. Ikala basi yako.
suwake.
Imeandikwa furahini katika, hawakusema furahini kwa mariage tu, katika Bwana. Katika Bwana ni wapi? Katika kanisa Bwana. Ile kucheka vile uzani, malaika furaha banakuya. Yaani ukafika nyumbani kwako hata mume wako akuleta rasema mwambie ba malaika washaileta. Cheka. Mungu akubariki papa. Wewe ni mzee wa kanisa. Kwanza mimi nataka kuombea mzee.
Ile kote stahili kuna kala pale. Siwezi kuacha hata unanivurugaka. Sasa utanivuruga na juzi tulikula mali, tulikuwa wawili. Utanikimbia wapi? Tulikula tulisimama wawili hapo ngoni filmeni. Tuko wawili tulikula mali tukajipresent. Utakuwepo wapi? Na tukasinya ku document moja. Sikala pale. Mpatie nani yake pale. Na wewe hamia pale, susha vumilia ikala pale. Tunakupandisha grade. Yes! Salimia mwenzako mwambie hii ni prophet iko anaongea, iko tate yako mlozi. Mwambie nabii anaongea ni mbingu zinaongea. Yo! Yo! Mariage yo! Ona, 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 ona huyo. Yo! Yeriko inaanguka, magonjwa yanatoka, umaskini inatoka, poverty inatoka. Yo! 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 Ya kwa laba. Yo! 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 Lerebo shata la baba. Yeke bala baba baba. Mauti imeshindwa, magonjwa imeondoka, selima imekatika. Yo! Madeni zimelipiwa. Ere baba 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 baba. Yo! La la ba. Eh. Yo! La rabashete. Miujiza iko inatembea, wagonjwa yuko wanapona, magonjwa yuko yanatoka, huzuni yuko inatoka, découragement yuko inatoka. Simama nafasi yako, blocage yuko inatoka, magonjwa yuko yanatoka. Yo! La, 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 la. Vifungo yuko inakatika, taabu yuko inatoka. La kamashete zerekenaria. Yo! Mariage inaingia. Kabo. Huzuni inatoka. Yo! Le grand roi est là. Le mur de Jéricho tombe. Oh. Tia mikono juu. Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya. Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza. Ametenda mambo siwezi kunyamaza kimya.
Makubwa,
Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza. Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya. Ametenda
Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya.
Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Ameniponya magonjwa yote, ndiyo maana namwimbia. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Amenipa amani, ndiyo maana napiga kelele. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Ametenda mambo makubwa yanayopita fahamu.
Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya. Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya. Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya.
Asante, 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 asante. Ametenda mambo makubwa, siwezi kunyamaza kimya. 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 Asante, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante, asante.
Asante Yesu. Uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe.
uinuliwe, Upigiwe kelele.
Pokea
Matondo,
matondo, matondo.
Amen. Tia mikono juu. Unaenda pokea puissance ya kulibérer. Katika vitu tulisema tuombea tu ine tu manque de puissance na manque d'onction. Unaenda pokea puissance ya kuowesha, puissance ya kushinda dhambi. Sikujija kibatu na wewe ana puissance. Uko mtu anatereza maki anasikale. Uko na mtu anatapika manake iko na mchango katika tumbo. Tia mikono juu. Utapokea puissance. Utapokea puissance. Puissance ya kupatia témoignage. Kazi ya puissance ni ya kurendre intouchable. Magonjwa yanakupa mtu wa puissance. Maskini nakupa mtu wa puissance. Mtu mwenye na puissance ya msemake mwana kusema na gonjwa yake ile siku. Mwenye na puissance ya mlogake. Mwenye na puissance ya mfuze mkazi bana kopaka sea. Mwenye na puissance haiwezi kuwa mtu wa huzuni. Batu ya puissance ya bali yake. Hawezi itazi niko inalia. Jamais. Kongo watu kwake na puissance ndio maana tunalialiaka sana. Batu ya puissance waseme mingi. Soda hali yake anatuangali sasa unamwachia vyote. Batu ya puissance ya bakao yake kwa miujiza wanakutanaka kilema kwa mlango wala simama na anatembea. Batu ya puissance ya bakao yake kwa kaburi. Ndio maana Yesu aliambia Lazaro sor. Batu ya puissance anaweza kuwa na crise mardi akapiga magoti, malaika wanaogopa wanatuma franga bio. Batu ya puissance abawainuki yake. Watu wenye puissance hawezi cheza nao. Akakuloga lundi retour inakuwa mbaya. Watu wa puissance wazaraulikake. Unaweza mcheka inasema lakini za puissance talamka. Wanaitwa Samsoni. Samsoni balitamfunga puissance ilipo vibre, kamba zikakatika. Watu wa puissance wako wapi? Watie mikono juu, utapokea puissance. Na ile puissance itakutosha madada yako ya wale wako utaolewa. Ile puissance itakutosha cancer, itakutosha diabetes. Puissance ya Bwana itakuondolea huzuni. Ulikwisha kuwa mtu wa kulialia, leo anasema mtajua kweli na kweli itakuweka huru. Na ile kweli ni puissance ya Bwana. Utasikia magoti, utasikia mkifua, utasikia mdamu yako, utasikia mkinywa chako, utasikia macho yako, na ile puissance itakupatia Bwana. Ile puissance itatire Bwana kutoka Hispania. Ile puissance ya Bwana itakutoshea mume wako kwa alimfunga. Yesu alisema mtapokea puissance, na ile puissance mtakuwa batémoin. Ndio utatémoigner mwisho wa mwezi ametenda mambo makubwa. Sois prêt. Sois prêt. Be ready. Ile puissance itaingia mishipa yako, kanser inatoka. Ile puissance itaondoa puissance ya balozi ya kwenu.
Ile ni uwezo ya Bwana itakutosha kwa kutia chini, itakutosha mchupa. The power of Holy Ghost, uwezo wa Roho wa Bwana itakulipia madeni. Ule puissance ya Bwana itakutoshea vitu vibaya kutia kwa mwili. Puissance ya Bwana itakurudisha mkazi we dada. Puissance ya Bwana nakwambia leo, yutakalando sheladi, hautabakia vile ulikuwa, hautabakia vile ulikuwa. Sijawahi kuona aliyekutana na puissance ya Bwana wa majeshi akabakia vile. Haiwezekani, haiwezekani miome kutese, haiwezekani sida kutese na puissance iko, haiwezekani ubakie mwa ile humiliation, haiwezekani ubakie somere buita, haiwezekani imwakaisha célibataire na wenzenu wanaolewa. Nimerekodi matemoignage plus de 60 hii mwezi imepita na zingine zilijiandikishwa juzi hapa, na hii mwezi tunaanza tena, tunaanza tena, tunalibere uwezo ya Bwana. Reçois la puissance, anza pokea, anza pokea, anza pokea, anza pokea, anza pokea, pokea puissance ya Bwana. Ikakutana na puissance ya balozi, puissance ya balozi itaabandone, itaabandone. Ale reçois la puissance. Pana watasikia tremblement, pana wengine watasikia kusema kwa lugha, pana wengine watasikia uamsho, pana wengine watasikia huzuni inatoka. Ale reçois, recevez. Ya utanyamaza, puissance utaipokea. Umeingia kwenye kituo cha power ya Bwana, the power of Holy Ghost, uwezo wa Bwana, uwezo wa Roho wa Bwana. Yesu aliambia mitume zake, sitawapatia madolari, sitawapatia maero, sitapatia mamilionnaire. Je veux que vous receviez la puissance. Mwenye na puissance yako na franga, mwenye na puissance ataishi miaka mingi. Mwenye na puissance hawezi mkula yako. Mwenye na puissance hawezi kurendre humilié. Mwenye na puissance diabète na mogopa, cancer na mogopa, balozi wanaogopa. Watu wenye puissance ni wa Yesu, watu wa puissance ni wa Daniel, watu wa puissance simba wasogelea yake, watu wa puissance wanapasula bahari ya Shamu, watu wa puissance wanakamatali jiwe wanaangusha Goliath, watu wa puissance anaanza kazi na $10 inaendelea. Watu wa puissance anaweza kuwa kusoma, anayewatu andika alphabet na anaheshimika. Je libère la puissance. Receive it. Receive it. Receive it. Hautaizuiza. Hautaizuiza. Iko nakuya. Iko nakuya. Iko nakuya. Iko nakuya. Iko nakuya. Waliokucheka jana ni juu ulikuwa uyapokea. Shetani alikwisha kunyang'anya uwezo. Inarudia. Naona watu wanarushiwa puissance. Pana wenye machozi itatoka. Pana wengine watasikia lugha mpya. Pana wengine wataruka. Pana wengine wataanguka chini. Pana wengine watasikia nyimbo inaingia mkinywa. Pana hautajikontrole. 1 2 3. Nikafika kuseta. Hiyo puissance hata mwana shimama hapa. Hautaizuiza. Yeah. Kule nyuma tayari mambo yanaanza. Ale 1 2 3 4 5 6 7. Recevez. Rangée par rangée. Rangée par rangée. Kanisa ina puissance. Ni gari haina moteur. Erabando shepa. Mtumishi una puissance. Iko kama vile ambayo telefone na carte simu na wifi haina. Oh, ile la j'aime que la puissance agit. Walozi wanaenda, magonjwa yanakimbia, utasa inaondoka, kriza inatoka. Iranje, mpokee, mpokee, mpokee. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Aha. Ezo tambola. Ezo tambola. Ezo tambola. Ezo tambola. Ezo tambola. Puissance ya Bwana naiona. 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 Naiona ndio. Upande wa waimbaji mmetembelewa, upande ya pili mmetembelewa. Sois prête mchakazi. Uko na onction, uko na don de l'esprit, uko na karama sikatale, lakini una puissance. Ndio maana nganalia ase crise na pana pamoto. Ndio maana kuna lia bwanangu anipende. Ndio maana kuna lia mimi dunia inachukia. Wenye puissance wanungunikake, wanatumika madimension ya kimungu, wanatumika manivo ya kimungu. Mungu anaikalaka chini, aache watoto wake wafanye. Haiko Mungu alipiga Goliath lijiwe, aliamini David yuko pale. Haya ya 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 ya. Usichokeshe Mungu na shapatia puissance. Haiko Mungu atapiga Goliath, ni David mwenye ale receive. Ekipe ya pili kweta ale receive. Tayari kwako. Mtu mwingine kule nyuma, pokea puissance mjakazi. Wamekucheka sana, wamekucheka sana. Pokea puissance kule nyuma, naona mwingine. Pokea puissance kiti ya pili, kiti ya tatu, kiti ya nne. Power, power. Uwezo ya Bwana, uwezo ya Bwana. Hautakula tena vitu mbaya. Ulikwisha onelewa. Watu wanaanza cheza wewe. Balozi wanaanza kuchezea kwako. Bwana kuanza kuchezesha, bibi yako anakuchezea. Watu wanaanza kusema sema na watapata tapigo. Juu una puissance. Hauwezi cheza na Josué, Élisée, ya la puissance.
Uwezo inarudia mkinywa chako. Ale ekipe ya tatu pokeeni na yeye. Ekipe ya nne, pana mwenye talalisha chini, pana mwatalala chini anazania anakufa. Ni uwezo ya Bwana inafanya operation chirurgicale. Aya ya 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 ya. Uwezo ya Bwana itabomola malimite, itabomola mipaka walikutilia, mipaka walikutilia. Ile furaha itatoka. Je vois, je vois. Reçois. Aya ya ya. Ndio. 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 Inapoingia utasikia reaction ya lugha, pengine ni ya machozi, pengine ya kutetemeka, pengine utasikia kama unakuwa kapapie, mwingine utasikia umekuwa souple, utakuwa souple, utakuwa souple, utakuwa souple, utakuwa souple, utakuwa souple. Ile boga ya kulipa nyumba haitakuwa. Wenye puissance wakopake, mbona tena tatifra? Wenye puissance wakopake, aseme mbona aje na avance, hawaogopi kwa puissance ya Bwana inajiempozaka. Ale reçois la puissance du Saint-Esprit. Receive it in the name of Jesus. Kuna wenye taimbisha. I love it. J'aime la puissance. J'aime hautazuiza. Hautaizuiza. Uko petit sana. Iye ni uwezo ya Bwana, itakuondolea majini walikutupia, itakutosha machupa ya balozi, itakutosha mtu mwagiza aliyebeba foto yako kwa makaburi. Ile esprit de mort kuna circuler, ile prophecy alikupatia barabara, mtu mmoja alikwambia mimi naona kifo, leo ndio dawa. Dawa ya kifo ni puissance contre puissance, power against power. Hapa tunapimana nguvu, hapa ni kupimana nguvu, hapa ni nguvu za Mungu zinapambana na nguvu za giza. Receive la puissance. Ile mataka ilikuwa inalisha watoto yako mnyumba haitakuwa tena. Ile mapuissance iko natuma Bwana kuwasha azakora. Ile mask ya vieillesse basha kutupia, ile mask ya incertitude, unaanza ishi sa kitu kimoja hivi. Aya ya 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 ya, nani alikuloga? Franga zionekane tena. Naona puissance. Puissance ni arme Mungu anakupatia ya kufrapper ennemi. Hautabaitikia wakunyang'anye mtoto wako, hautabaitikia wakunyang'anye kazi yako, hautaitika wakunyang'anye trompe moya, hautaitika wakopere. Uwezo ya Bwana iko pale. Kuna bakia 2 minutes. Puissance iko natembea. Utaisikia kama moto. Itaondoa ile mapanya mwili. Itaondoa ule mwali kusalimia akakupakiza vitu mbaya. Uwezo hiyo ni uwezo inaitwa uwezo wa Roho wa Bwana. Haiko uwezo ya malaika, ni niveau ya esprit. Kule nyuma pana mjakazi mwingine pale atapokea uwezo. Pana mtu anaikala chini, nguvu za kunyangula. Pana uwezo kutembelea binti moja mahali hapa, na uwezo itampatia watu watashuhudia. Huko narudia le 30 hapa kutemanye. Pana mtu uwezo ya Bwana itakushika kutewa imbaji. Walizania utaolewa tena, walizania utapata tena, hautazuiza ile power. Hiyo haiko puissance ya makuni, haiko puissance ya balozi, ni ya Mungu, original power. Ala receive. Yes, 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 yes. Yes. Pokea uwezo ya kuishi miaka mingi. Wewe mwenye balikwisha kupisha miaka, pana watu watatu hapa, miaka ya kuishi inaongezeka, uwezo ya kuishi miaka na miaka. Uone bayukuli yako rapelado yendela predezia mais toi qui nous suis en ligne, puissance ya Bwana ikukutane kwa kazi yako, ikukutane mu business yako, hiyo ndio blocage. Unanifuata en direct, reçois la guérison, reçois la guérison, reçois le travail, reçois le boulot, reçois l'argent de tes dettes, reçois l'appel. Toi qui me suis là-bas, reçois la victoire dans tes combats. Receive it. Tia mikono juu. Yes. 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 Hautaizuiza. Hautaizuiza. Bali kuloga ustabiri yake. Bali kulogaka usifanye kazi ya Bwana. Bali kuloga biashara isiendelee yake. Ile bulozi naona iko inafyekewa, inasagika, inasagika. Ananiambia waliologewa na mama zao na ndugu zao, nguvu zangu zitasaga, nguvu za Bwana ziko zinasaga, nguvu za Bwana zitasaga kila aliyelogewa. My God, my God, moyo ule pale nyuma, wa pili ule, ile bulozi itatoka muwe kwa jina la Yesu. Kila aliyelogewa na bashangazi na bamliompa, ile bulozi na ilaani imetoka ndani ya mwili yako. Bulozi ya kukataliwa, bulozi ya kuanza kazi naisha, bulozi ya kumaliza simwa ina nebila tawa yambo, bulozi yenye aone tena kufranka. Je maudis la sorcellerie africaine dans ta vie. Je maudis la sorcellerie ya Bahavu. Na laani bulozi ya Bamushi, na laani bulozi ya Banyarwanda na Bagande, na laani bulozi ya Bakongo Baluba juu ya maisha yako, na laani bulozi yote ya Minova Na laani bulozi ya kabila lako, bulozi walikutupia na ifyeka, bulozi ya Banande, ya Bahavu, ya Bazibaziba, ya Bamushi, ya Barega, Bamwenga, ya Pangi, ile kindoke ezozika, ezozika, ezozika. Bulozi natuma na zamaliza. Haiko kanisa mbaya, wenjo mbaya, bali kutupia vitu mbaya. Bulozi nauleta incomprehension, mnaanza kupikana kila siku. Yakanda brodeshea. Ule mlozi aliingia nyumbani kwako, aliyekuletea maneno mabaya ya watumishi ya Bwana, alikuletea bulozi ule nisosia ule. Ona nguvu za kuomba zinaanza kukosa. Reçois le feu. Pana moto inatembea katika kinywa chako, pana moto inatembea katika tumbo lako, pana moto inatembea katika miguu yako, pana moto inatembea, pana moto inatembea. Naona moto inatembea penye walikuwa na milongeko inatoka. Pana moto inatembea katika tumbo zenu, waliokuwa na estomac aiguë, wewe unapokea deliverance yao, wewe unapokea deliverance. Uliyekuwa na diabetes ya mwili inakawia ndani, amini sauti ya Roho wa Bwana katika kinywa changu. Jesus name, je libère la guérison. Naona uponyaji inatembea, naona uponyaji inatembea. Nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji. Ile kitu inashindikana na madawa, ushaenda kwa hospital Mandela zopra jekete kete kete. Nasikia lugha ya uponyaji. Pana mgonjwa hapa, utasikia lugha inaingia mkinywa chako, na ile lugha iko na luma ile maproblem maladie wana izozika inalungula, inalungula, nalunguza ile bas-ventre kwa huluma, nalunguza ile mainfection, inalungula ile infection, ile goitre, ile rhume, ile migraine, ile hypertension, ile kichwa iko inaluma kila msiku. Receive la guérison. Naona moto kwenye vichwa vya watu hapa, naona moto kwenye vichwa mahali hapa. Magonjwa ya kulogewa, uko napiga miguu chini, iko inatoka. Magonjwa ya kulogewa, magonjwa ya kulogewa kuachilia, magonjwa ya kulogewa kuachilia, seliba kulogewa kuachilia, aliyekuloga usiole wake, ile bulozi inamrudilia. Naona watu 30 hapa, bulozi ya kulogewa usiole wake iko inatoka, iko inatoka, na wale watu watafika hapa mbele, watu 13, wale wa kwanza anaachiliwa, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kila aliyelogewa siole wake au nyumba yake basifanye mariage. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna bakia 20, 11, 12e personne anachiliwa, 13e anachiliwa, 14e anachiliwa, 15e personne anachiliwa, 16e anachiliwa, 17e, 18e, 19e, 20e. Kuna bakia 10 personnes, kuna bakia 10 personnes, kuna bakia 10 personnes. Waliologewa asiole wake na akawale wateseke mpaka atoke mnyumba, wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo. Wachunge watu vizuri. Hey, ya, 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 ya. Waliologewa kuna bakia watu 10, mtu wa 11, wa 12, na kuona bulozi ya kweli inaenda, bulozi ya chini ya maji inaachilia bulozi yote walitupia kama mako asema balibafia batajifalia kitu. Ndiyo mwache kwa mbele, mwache ale kwa mbele, mtoshe makasonga hapa, na achilia uwezo ya kufungua. Aliyelogewa asipatake raha, asiole wake. Naenda kumtoa 22, kuna bakia watu 8, watu 23, wa 24, kuna bakia watu 6, kuna bakia watu 6. Tu es dans cette personne là. Ndio, ndio, ndio. Uko mu nyumba lakini upate raha. Uko mu nyumba lakini hauyapata raha emwa. Naona leo neema inaingia. Naona neema inaingia. Mfungulivu. Ay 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 ay. Bwanako anakupiga vita kila siku. Bibi yako anakupiga vita kila siku. Ile mizimu ya kwao inainuka. Na achilia uwezo ya ufungulivu. Receive la délivrance. Yes. Wamama ine wanabakia, wa dada ine. Ale receive. Ufungulivu. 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 Usikawe wale waine. Ile jini bali kutupia, ile pepo ya bwana wa usiku, ile pepo ishakuoa. Naona inaachilia, inaachilia wale waine, inaachilia wale waine, inaachilia wale wa kwanza yuko wapi? Ala swali baraka. Ile maride inaenda. Maride inaenda. Ukilota inavala sura ya papa moya. I command it out. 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 Out. Watatu ule. Tia mikono juu. Tia mikono juu. Pandisha mikono sana juu. Fungua kinywa chako. Sema kila pigo niko napitia juu ya mazambi na uasi niingia ndani. Utasema rene, aie pitié de moi Seigneur Jésus-Christ. Mara pili. 3 4. Tia mikono juu. Consequence ya kwanza ilikubloke.
Mungu aliniambia upokee kwanza puissance kisha uombe. Rudilia, kila matokeo ya maanguko yaliingia ndani mwaka jana, mwaka juzi au ile mwaka ambayo balozi walikamatia pale. Kila maanguko nilifanyaka ya 20 ya 10 yenye ningali nalipa leo. Rehema zako Baba, mara ine rehema zako Baba, trois rehema zako Baba, quatre rehema zako Baba, cinq plus fort rehema zako, six rehema zako, sept rehema zako, huit rehema zako. Omba, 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 omba. Your mercy. Ame Bwana rehema zako. Uende blocage uko unapitia. Uliasi, ulikuwa unatoa dima utoake. Wewe uliasi, inaweza kuwa iko ulianguka usharati. Ulienda kumfumo juu utafute chance. Yawezekana ya kenza, ya venta. Ulikuwa mfashiri wa Mungu. Tu étais bien-aimé de Dieu. Ulifanya plaisir juu ya $20, juu ya $100. Inabloke ndoa yako, inabloke kazi yako. Nisenga bolimisi. Rehema zako Baba. Rehema zako Baba. Rehema zako. Rehema zako. Rehema zako. Jogi unaomba rehema vile. Rehema zako. Mungu akasema usiolewe, hawezi olewa. Mungu akasema olewa, kuna manezi kataa. Kama unaweza ogopa mtu ni Mungu. Usiogope hata bwanako kushinda Mungu. Mungu akasema pokea milliard de dollars. Mwambie mon père, mon père, kila distraction iliingia ndani. Nena nikute cher leo. Bilikuwa butamu, ilikuwa buchungu. Jonas alipokuwa katika tumbo ya samaki alilia sana juu ya uasi tu ya kazi ya Mungu. Unaweza kuwa mahali hapa juu ya uasi ulikimbia kuimba, ulikimbia protokole. Mungu akasirika akasema ndakuonesha na mie, mkapingana na Mungu. Ambia Seigneur, nimesufrir sana. Sois honnête, sois honnête, sois honnête. Tia mikono juu. Tunaomba, acha vya kuona fanya message. Omba, papa. Prie, acha watu na amani. Acha. Acha ile. Ni distraction nyingine itatuma uombe. Acha tu. Tia mikono juu. Sema Baba, rends-moi puissant. Sema nguvu. Unirendre nguvu. Sema nguvu. Baba, unifanye shujaa. Hata watume blozi yae. Hata nikuwe na madui yae mkazi. Kusikia mtu manezi ni bouger. Bwana Yesu, unifanye nguvu sawa weye. Omba, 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 omba. Rends-moi puissant. Make me strong, make me powerful. Yesu nakuwaka. Hata kifo ilimwogopa Yesu. Mwambie rends-moi puissant Seigneur. Rends-moi puissant. Hii ni prière ya waskari wakubwa hii. Fungua kinywa chako ni maofisi supérieur. Rends-moi puissant Seigneur. Omba. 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 Unifanye mjasiri, unifanye hodari, unifanye na nguvu. Mandela zopra. Ambia Bwana unifanye nguvu. Rends-moi puissant. Unifanye nguvu, nishinde diabete, ushinde majaribu, ushinde kifo, ushinde chômage, ushinde uzee, ushinde watu wa giza, ushinde ile kipindi kizito. Rends-moi puissant Seigneur. Omba ile maombi tena, yao nifanye nguvu kwa jina la Yesu. Kila mateso ambayo niko napitia hii masiku,